Wanilinda usiku na mchana,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naitwa Mwalimu Robert Hilary na Roho Mtakatifu amenipa ujumbe wa wakati niweze kusema na wewe. Injili ya Yohana Mtakatifu ule mlango wa 3 mstari wa 16 tunapata mstari ambao una ujumbe mzito, mstari ambao unaeleza moyo wa Mungu kwetu ambao ni upendo. Anasemaje? Anasema, tazama jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. So wakati nikitafakari andiko hili nikagundua kwamba Mungu alimleta mwanaye Yesu Kristo ili kurejesha mahusiano ambayo hapo awali yalikuwa yamepotea. So kitu cha Yesu Kristo kuja kilikuwa ni kitu cha mahusiano. Nikajifunza kitu. Kumbe jambo lolote kati ya Mungu na mwanadamu linapewa nguvu na uhusiano uliopo baina yao. Utanielewa. Mungu anasikia na kujibu maombi ya wale ambao wako katika uhusiano na yeye, ya wale ambao wako katika agano na yeye. Wakristo wengi wanapenda kuzisoma ahadi za Mungu na kuzikiri. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Je, una uhusiano na Mungu? Je, unatembea naye kwa namna ya kiagano? Jesus. Okay. Niko hapa kukusaidia. Yamkini umekuwa ukiomba hadi kuna wakati unakuwa frustrated. Mbona Mungu anawajibu wengine? Mbona I'm trying to my best level, ninaomba, ninafunga, ninatoa, lakini iko siri moja ambayo haujaweza kuijua. Okay. Katika Zaburi ile ya 91 kuanzia ule mstari wa kwanza, ni zaburi ambayo ni very common na watu wengi wanaijua. Anasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Anaendelea, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Okay, nitaishia hapo kwanza kisha nitaendelea baadaye. Anasema kuna mtu mmoja ambaye anaketi mahala pasiri pa Mungu Mwenyezi. Katika mstari wa pili, kuna wakati mtu huyu alikuwa na uhitaji, akawa na ujasiri wa kukiri kwamba Mungu au Bwana ndiye mchungaji wake, ndiye ngome yake, ndiyo kimbilio lake. So kinachokupa ujasiri wa kumkiri Mungu, kinachokupa ujasiri wa kuamini kwamba utavuka mahali fulani na Mungu ni kiwango cha mahusiano ambacho mmekitengeneza baina yenu. Sikiliza, ametaja kwamba aketie mahali pasiri ndiye atakayekiri ulinzi wa Mungu, ndiye atakayekiri msaada wa Mungu. Sikiliza, aketie mahali pasiri katika tafasiri ya Kiingereza anasema the one who dwell, aliyefanya makao katika uwepo wa Mungu, au kwa lugha nyepesi ni mtu wa kuzungumza na Mungu kila wakati. Ni mtu anayefanya mapenzi ya Mungu kwa mwendelezo, yaani sio anafanya maombi, anazimia, anafanya, anaanza, anaacha. No, consistently. Kuna kitu utaelewa hapa. Akiendelea anasema katika ule mstari wa 3 anasema maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Huyu mtu anayeketi mahali pasiri pa Mungu anaweza kukiri kwamba Mungu atanivusha, na kweli Mungu akamvusha katika tauni na katika mashambulizi ya aina yoyote. Lakini kinachompa kuvuka ni uhusiano wake na Mungu. Listen, anasema katika ule mstari wa kwanza ya kwamba atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Wakristo wengi leo wanapenda kusema tumeokolewa kwa neema, so we can pray na Mungu atajibu. Mtu wa Mungu, kama ingekuwa ni hivyo, basi kungekuwa hakuna Mkristo maskini, kungekuwa hakuna Mkristo ambaye ana magonjwa, kungekuwa hakuna Mkristo anayepungukiwa. Mtume wa Mungu Paulo anasema ya kwamba tuwe hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake. So the grace ipo, neema ya Mungu ipo, ila ni namna gani unakuwa hodari wa kukaa katika uwepo wa Mungu? Hiyo ndio inaamua kiwango cha matokeo unayoyapata. Isikilize, Bwana Yesu alikuwa akiamka kila siku kabla ya kuja kucha, alfajiri na mapema, akijitenga, akikaa akiongea na baba yake, ndipo baadaye anakwenda katika huduma. So sehemu kubwa ya muda wake alikuwa akiutumia na Mungu. Alikuwa na muda mkubwa wa kuketi mahali pasiri, ili iweje? Ili mahali atakapouitia msaada wa Mungu aweze kuupata kwa wepesi. So the problem is, Wakristo wengi tunapenda kuomba, tunapenda kumwambia Bwana nisaidie, Bwana napita mahali pagumu, ila huyo Bwana hatuna ukaribu naye, hatuna urafiki naye. Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu ni mtu. Mungu ni mtu. Nikisema mtu namaanisha ni spirit. Mungu ni roho, hata maandiko yanasema. Kwa hiyo kama Mungu ni roho na sisi ni sura na mfano wake, basi Mungu pia ana hisia. Yes, ndipo maandiko yanasema kwamba hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Hasira ni sehemu ya hisia. Moyo wa Bwana ukahuzunika. Sasa Mungu akagairi kwa nini amemuumba mwanadamu. So God has emotions. Kama ana emotions, yule mtu ambaye anamtanguliza Mungu, yule mtu ambaye anamtreat Mungu kama rafiki, be assured huyo mtu atakuwa ni rafiki wa Mungu. Bwana Yesu anasema mimi siwaiti watumwa tena, bali nawaita marafiki. Yes. So Mungu anataka urafiki. Anataka urafiki. Kuna mahali anasema anakwenda, ametuma malaika wanakwenda kuangamiza ule mji wa Sodoma na Gomora. Lakini wakati akiwa katika process hiyo anasema siwezi kumficha jambo hili rafiki yangu. Sikiliza, rafiki yangu, sio mtumishi wangu. So siwezi kumficha rafiki yangu Abraham jambo hili. Na Mungu akamwambia nakwenda kufanya so and so and so, sababu ya level ya urafiki ambayo walikuwa nayo. So starting today, kama unataka uone matokeo katika maombi unayofanya, tengeneza urafiki na Mungu. Tengeneza urafiki na Mungu. Huwa nawaambia watu, hakuna maombi ya watu wengi au hakuna sala za watu wengi. Maombi ni jambo la mtu na Mungu. Unaweza kukaa katika cloud ya watu 10,000, millions of people, lakini wewe peke yako unapaswa uende na Mungu kama you are alone, nobody is there. Sasa the problem is watu wengi siku hizi wanaweza kuomba wakiwa katika cloud, lakini akiwa nyumbani hawezi kuomba. Ni kinyume na Yesu alivyotufundisha. Anasema katika Mathayo 6:6, kuna kitu anasema pale. Anasema kwamba bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini. Yeye aonaye sirini atakujazi. So kumbe sala ni kitu cha kujitenga, ni kitu cha watu wawili, ni kitu cha sirini. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Ndio maana watu wengi hawajibiwi, wanafanya show. Sala anayopokea Mungu ni ile ambayo umekaa ndani. Sikiliza mtu wa Mungu, tusifanye maombi kwa namna ya kukariri, tufanye maombi genuine, maombi halisi. Mungu ni Mungu anayechunguza nia ya mioyo na viuno. Kabla hata hujaanza kuomba, anajua jana ulifanya nini, anajua huna nini, anajua udhaifu wako, anajua nguvu zako, lakini anatamani useme kwa kinywa. Ndio maana anasema aketie mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi atasema, he shall confess. Kwa Mungu anataka umwamini, umwambie. He knows. God is so funny. Mungu anajua shida zako, lakini anataka uingie mahali pasiri umwambie. Lakini sio kwa shida tu, anataka uwe na iwe system ya maisha yako.
Kama ambavyo kila wakati wa jioni alikuwa akishuka bustani ya Eden na kuongea na Adam, ndivyo Mungu anataka each and every day awe na muda na wewe. Huwa nawaambia watu, kuna vitu vingine ukiimarisha uhusiano wako na Mungu utakuwa hata uviombi, atakuwa akivifanya tu. Yeah, I mean it. Kuna baadhi ya vitu Mungu anasema msisumbukie hayo mambo ya mwilini, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Ndipo unamuona Mungu, sio tu kusubiri hauna so and so and so and so, ndipo unaanza kuomba Mungu sina hii, Mungu sina hii. No, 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 no. Don't wait until huna. Siku umepata, go to God. Siku hujapata, go to God. Make it your life kuongea naye. Mwambie your pain, your worries. Mwambie nini kinakupa raha, nini kinakupa shida, nini kinakukatisha tamaa. Yeye ni baba mwema, anatamani kusikia kutoka kwako. Kuna habari ya mabinti wawili katika Biblia, alikuwepo Martha na Mariamu. Martha na Mariamu kuna wakati walikwenda, Yesu alikwenda nyumbani kwao akampokea. Mmoja wao aitwaye Martha alijaribu kupika chakula kizuri, kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya Bwana Yesu, lakini Mariamu alikaa miguuni kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu akasema, huyu aliye bize hakunifurahisha, ila huyu aliyekaa miguuni pangu. Mtu wa Mungu, penda kukaa miguuni. Akamwambia Mariamu amechagua fungu jema ambalo halitaondolewa kwake. Ukijenga urafiki na Mungu, kuna namna ya uhusiano, kuna namna ya agano ambalo unakuwa unaliingia. Hata watu wakiinuka kupigana na wewe, Mungu anawapiga, Mungu anawanyamazisha. Kumbuka habari ya Musa rafiki wa Mungu. Haruni na Mariamu walipomuinukia, Mungu mwenyewe alisema, nyie watu mwacheni huyu bwana. Musa is mine. Musa is my friend. Hamjui mimi na yeye tunahusiana vipi? Yes, Haruni alikuwa ni kuhani, alikuwa akitimiza duties, lakini Musa alikwenda hatua moja zaidi. Alimfanya Mungu kuwa sehemu ya maisha yake, akamfanya Mungu kuwa ukamilifu wake. So I'm teaching you. Hii ni siri kubwa sana ambayo watu wengi wanaomba hawaijui. Wanafanya maombi ni kama kitu cha kwenda mbele za Mungu na kupeleka listi. God give me this and this and this and this. No. Maombi huanzia mahali pa mahusiano. Huwezi kumwomba Mungu usiyemjua. Lazima umjue. Na kuna vitu vingine atakufundisha yeye mwenyewe sirini. Na kuna vitu vingine atakupa experience. Mwanangu, ukifika hapa fanya hivi. Ukipita hapa fanya hivi. So, I hope kuna mtu mmoja ameelewa, kuna mtu mmoja amepokea kitu kipya. I pray for you, na ninaamini kuna kitu umedaka, na kuanzia leo namna yako ya kuhusiana na Mungu itakwenda kubadilika. Namna yako ya kuyatazama mambo ya rohoni itakwenda kubadilika, kwamba si swala la kuomba tu, si swala la kusema, ni swala la kumjua, ni swala la kukaa naye, swala la kumwelewa. It is a way of life, ni utaratibu wa siku hadi siku. Na ifike wakati, ikifika siku hujaongea na Mungu ujisikie vibaya. Daudi akasema ni heri siku moja uweponi mwako kuliko siku elfu mahala pengine kokote. Daudi alikuwa addicted na uwepo wa Mungu. Ndio maana alikuwa akiomba chochote Mungu alikuwa anampa. Acha uwepo wa Mungu ukufunike kama uvuli. Acha uwepo wa Mungu ukufunike kama uvuli. Each and anything that you ask for, Mungu atafanya. Each and everything ambacho utaomba, Mungu atafanya. Kwa kuwa tayari umekuwa mtu wa kwenda mahali pa siri, tayari utukufu wake umerub juu yako, utukufu wake umekufunika. So mambo hayatakuwa magumu, itakuwa rahisi kumsikia, rahisi kuona njia ambazo anakuelekeza. Lakini ukiwa mtu ambaye unakwenda wakati unauhitaji, it will be hard. My brother, my sister, jenga desturi hiyo. Usisubiri mambo yawe magumu, usubiri umepata ugonjwa usiotibika ndipo unaanza kuomba. Ndio maana wengi wanaishia kwa watumishi feki au watumishi waharibifu. Yes, sababu mtu anakuta ghafla amepata cancer, hajui aende wapi, hajui Mungu yukoje, watumishi wake wakoje. He just run, anakimbia, anakutana na waharibifu, wanachukua Hela zake, wanamdanganya, wanampotezea muda. Lakini kama unamjua Mungu, he will give you direction. Yes, maandiko yanasema hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. So he will tell you, atakupa picha ya mtumishi fulani. Fuate huyu hapa. Kuna binti mmoja wakati mmoja alikuwa nje ya nchi, alikuwa akipitia changamoto fulani fulani katika mitandao tu, alikuwa anakuja comment katika page zangu. So one time nikiwa naomba, nikaona sura yake analia sana, analia. Nikafuata DM nikamuuliza, dada, nimeona 1 2 3, unapitia shida yoyote? Niambia ni kweli mtumishi, niko nje ya nchi, niko sehemu fulani, mambo hayaendi, Mungu anisaidie. Nikamwambia okay, Mungu amesikia kilio chako, amenituma kwako. Akasema mtumishi, namtukuza Mungu, maana nimekuwa nikiomba, nimekuwa nikifunga, nimekuwa sipati usingizi, nasema na Mungu usiku kucha. So maombi yake akiwa nje ya nchi, miles sijui ngapi toka hapa nilipo, yalifanya mbingu zikaniamsha mimi usiku, zikanipa ujumbe. So yamkini angenitafuta, mtumishi niombee, nisingesikia mzigo wa kufanya hivyo, lakini kwa kuwa alikuwa amecultivate uhusiano wake na Mungu, mimi ni mtumwa tu wa Mungu, mimi ni chombo. Mungu akaniinua akasema, kuna mwanangu amejenga utamaduni wa kunitafuta, kuna mwanangu naongea naye kila siku, naomba ukamuattend, naomba ukamhudumie. Bwana Yesu akubariki sana. Bwana Yesu akupe neema ya kumtafuta majira yote. Bwana Yesu akupe neema ya kukaa mara pasiri kwa utulivu. Bwana Yesu akupe neema ya kufunikwa na uvuli wa Mungu. Bwana Yesu akupe utulivu katika roho yako, akupe kiu na shauku ya kumjua na kumwelewa Mungu unayemtumikia. Shalom, shalom. Asante sana. Until next time, Mungu akubariki na akutunze. Amen.
Hey. Wanilinda usiku na mchana, waniepusha na mitego ya mwovu. Dhamana ya maisha yangu i mikononi mwako, mwako. Fadhili zako hazihesabiki.